Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, kama ilivyokuwa desturi yetu kwamba siku zote katika chaneli yetu hii tunapeana darasa mbalimbali na maudhui mbalimbali ikiwemo mawaidha, tafsiri za ndoto pamoja na darasa mbalimbali za adhkar na dua. Na leo tunaendelea katika sehemu ya tatu ya tafsiri zetu za ndoto. Na leo mada inasema kama ndoto hizi zinajirejea kwako, basi wallahi haraka sana fanya dua, kwani ni hatari sana kama unaziota ndoto hizi. Ndoto hizi kama zinazirejea kwako, basi ni kweli na chukua hatua. Kwa ni vyema tukaanzia mwanzo mpaka mwisho, ili kila mmoja yule ambaye mwenye kuzielewa basi aweze kuzielewa na aende akazifanyie kazi. Kwa bahati mbaya sana katika grupu zetu zile za WhatsApp zote mbili, kwamba mara nyingi tunatoa sana masomo haya na tunatoa sana sana na dua zake, lakini watu wengi hawafuatilii. Humu katika YouTube inshallah tunazieleza, wenye kuzifuatilia wanazifuatilia, na wengine mara nyingi wanatupigia mpaka simu ya pongezi ama kutaka ushauri kwa namna moja ama nyingine. Ndugu yangu, siku zote usije ukadharau ndoto, usije ukadharau ndoto. Ndoto inaumba. Ndoto ni ishara kwa jambo ambalo limekupata au litakupata au litakuja kukupata. Kwa hiyo zingatia sana habari ya ndoto. Inshallah twende moja kwa moja nikazielezee hizi ndoto, na leo kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala nitakwenda kuzungumzia saba kama ilivyokuwa katika desturi yetu. Na niwaombe wale wahisani, wenye uwezo, wafadhili, wenye wapenda kheri wale, inshallah pale msikitini kwetu hapo Masjid Islamia Buguruni pale, kila siku ya Ijumaa watu wanafanya harambee kwa ajili ya kuchangia chakula cha mayatima. Kwa hiyo niwakumbushe Waislamu kwamba kila Muislamu ikifika Ijumaa, yule ambaye anapenda kufanya kheri hii basi apeleke sadaka yake pale msikitini, na atafika pale atamkabidhi imam pale, ataingia ofisi ya imam na atakabidhi pale kwa imam Masjid Islamia pale Buguruni. Inshallah anaweza akafanya hivyo kwenda kuchangia chakula cha watoto yatima. Zoezi hili tunalifanya kila siku ya Ijumaa pale msikitini. Baada ya kusema hayo, twende sasa tukazieleze hizi ndoto. Na hizi kama zinazirejea kwako mara kwa mara, ndugu yangu, elewa ni hatari na ni mbaya, sio nzuri. Ya mwanzo kabisa, kwa mtu ambaye kila akilala huwa anaota ananywesha sumu, ananywesha sumu, ama akilala huwa anaota anakunywa sumu. Ukiota hii ndoto ni ishara kwamba wewe umefanyiwa uchawi, umefanyiwa uchawi au utafanyiwa uchawi, umefanyiwa au utafanyiwa. Tafsiri yake inakuja ndio hivyo. Na haya yanafasiriwa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man tasabbaha kulla yaumi sab'an tamrati najwa lam yadhurruhu fi dhalika alyawmi summun wala sihri, kwamba yoyote mwenye desturi kwamba kila siku kula tende saba, basi mtu huyo haitamdhuru sumu wala hautamdhuru uchawi. Bimaana ukiota unakula sumu au unanyosha sumu, basi ni ishara kana kwamba wewe umefanyiwa uchawi. Na hapa nitoe nambari yangu ya simu kwa wale ambao wanakuwa na maswali yao ya ndoto. Utatuma meseji yako utajibiwa 0788 90 51 51, 0788 90 51 51. Hiyo ni ya kwanza, ni ndoto ambayo kwa mtu ambaye mwenye kuota na kunywa sumu au ananyesha sumu. Lakini ya pili, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota majoka, machatu ama akaota nge, na hii vile vile ni ishara kwamba mtu huyu biidhnillah amefanyiwa uchawi au amefanyiwa au atafanyiwa uchawi. Na hii inatafsiriwa na Qur'ani katika surati Taha aya nambari 66. Na hapa tuelewane vizuri, tukisema mtu amefanyiwa uchawi au atafanyiwa, haina maana ule uchawi mpaka mtu labda alale hivi awe ana kitandani awe hajiwezi. La, Huu ni ule ambao mtu anafanyiwa kwa ajili ya kuvurugiwa mipango yake ya kimaisha, kwa ajili ya kuvurugiwa harakati zake za kimaisha. Maana yake tafsiri yake inakwenda hivyo, sio ule ambao labda mtu atakiwa lale kitandani kabisa awe mgonjwa, la, haina maana hiyo. Hiyo ni ndoto ya tatu. Lakini ya nne, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota amefungwa kamba. Umelala ukaota unafungwa kamba, nayo tafsiri yake inakuja hivyo hivyo kwa mtu ambaye amefanyiwa sihiri au amefanyiwa uchawi wa mafanikio, kwamba huyu kila atakachokifanya kisifanikiwe. Kama anaamua kufanya biashara zigoge ukuta, kama anaamua labda ajiriwe katika kazi, basi kazi hiyo lazima itamtokea matatizo, aweza kufukuzwa au kufungwa. Yani kwa jambo lolote atakalolishika lazima lianguke. Hiyo ni ndoto ya tatu. Lakini ya nne, kwa mtu ambaye atakayeota anafukuzwa na mbwa au anafukuzwa na nguruwe. Wanyama hawa ni najisi. Wanyama hawa ni najisi, na anatafsiriwa na hadithi ya Mtume Muhammad aliposema al-kalbul aswad ash-shaytan, kwamba mbwa mweusi ni shaitani. Kwa hiyo ukiota unafukuzwa na mbwa ama nguruwe, basi ni ishara kana kwamba wewe umefanyiwa sihiri au umefanyiwa uchawi wa mafanikio. Tena uchawi huu umefanyiwa wewe mpaka kizazi chako. Wewe mwenyewe mambo yako mabaya, umezaa watoto wako wewe nao ovyo tu, hawaeleweki eleweki. Mabinti zako wamefikia hatua kuolewa, kuolewa hawaolewi, wanao wamesoma vizuri, wana vyeti vizuri, lakini kazi hawapati. Yani mambo yako ni mabaya siku zote tu yani. Jiangalie ndoto hii, kama itajirejea mara kwa mara, basi haraka sana nenda kafanye dua. Na mimi nitatoa ofa kwa subscriber wangu, viewers wangu ambao mnafuatilia darasa zangu hizi. Mimi nitakupeni hizi dua za ndoto hizi bure, sitaki senti tano nilipe. Yaani wewe utanitumia tu message WhatsApp usema Sheikh, mimi nitumie bana dua za ndoto hizo. Nitakutumia dua ukiota ndoto nzuri na nitakutumia dua ukiota ndoto mbaya. Wewe utakayependa mwenyewe nitakutumia biidhnillahi taala. Ndoto ya tano, kwa mtu ambaye amelala kisha akaota mapaka paka mara kwa mara yakawa anajirudia, nayo vile vile tafsiri yake ni mtu ambaye amefanyiwa sihiri au atafanyiwa sihiri. Na ya sita ni mtu ambaye amelala kisha akaota yupo kwenye ukumbi wa klabu anacheza mziki, anacheza disco, anacheza rumba. Hii tafsiri yake vile vile ni mtu ambaye amefanyiwa sihiri au amefanyiwa uchawi, mipango yake, mambo yake ivurugike. Tazama maneno haya ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayosema kwamba aljulsu mizmaru ash-shaytan, aljulsu mizmarun ash-shaytan. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, yeyote atakayekuwa anaota yupo katika mziki, yupo katika holi fulani hivi anacheza, au amekaa kwenye kiti watu wanacheza miziki pale, basi ni ishara kwamba mtu huyu amefanyiwa sihiri, amefanyiwa uchawi. Kama ndoto hizi kwako zinajirejea mara kwa mara, basi haraka sana chukua hatua, fanya dua zake inshallah, na kama tayari ishakudhuru, basi fanya dua za daf'ul bala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na akuondolee balaa hizo biidhnillahi ta'ala. Leo billahi tawfiq tumezungumzia hizi ndoto saba. Kwa mtu ambaye mwenye kuziota hizi zote nilizosema hapa, basi mtu huyo tayari amefanyiwa sihiri au atafanyiwa uchawi. Tafsiri yake ndiyo hiyo, inakuwa amefanyiwa au atafanyiwa. Zingatia sana neno hilo. Kwa hiyo, lakini sharti lake ziwe zinajirudia mara kwa mara, ziwe zinajirudia mara kwa mara. Kama itakuwa umeiona mara moja alafu baada hapo kuiona tena, hiyo haina shida. Lakini kama itakuwa imefanyika alafu ikajirudia ikajirudia, basi hiyo ndio inakuwa ina shida. Kwa hiyo cha msingi tu kwamba zingatia maelekezo niliyokuelekeza, na inshallah nitatoa zile dua za ndoto zile bure kabisa kwa atakayetaka, atanitumia message yake WhatsApp, lakini usinipigie, maana kuna mtu mwingine anapiga simu mpaka unaona kero. Wewe umepiga mara kwanza kupokelewa, tuma tu message bana Sheikh, na mimi nataka hiyo dua, utatumiwa inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.